Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana, kufichiana maovu dhambi ama ndo ujana. Ona sasa kimekuta, sijui nini nitafanya. Nimekutwa na binti mzazi mwenye hasira sana. Maiji umeniachia msalaba.
Halo, mimi ni papa nje, tafadhali naombeni mtoke.
Fatma, mbona saa hizi kwema? Kuna tatizo? Tafadhali, hebu niambie, kuna shida yoyote?
Shem, Hafidh ananisaliti.
Anakusaliti? Wewe umejuaje?
Kapigia simu na mwanamke wake Mwanakombo. Mimi nilikuwa namuuliza simu, mbona upokea? Ananiambia simu haina maana. Mimi nikachukua simu nikapokea, ni mwanamke wake. Mimi nilipojua ni mwanamke wake, sikuwa na uvumilivu, nikaona niondoke.
Huu mjinga kweli. Kudadadeki na simu pia kazima. Sasa nisikilize shemeji yangu, kwa sababu usiku ni mwingi sana na wewe ni mtoto wa kike. Kwa nakuomba tuingie ndani, mimi nitaenda kuongea na mtu wangu.
Haiwezekani. Yaani upo ndani mwanamke wako na mimi niingie ndani, haitowezekana Shem.
Nisikize Fatma, kwanza mimi niko katika pande mbili kwako. Pande ya kwanza mimi ni shemeji yako, na upande wa pili mimi ni mume wako. Kwa hiyo usinipinge, sawa? Siwezi nikakuruhusu kukaa hapa nje. Nitaongea naye atanielewa. Tuingie ndani. Hafizi.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Ushikaji umeniponza. Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Nimebaki nalia na moyo. Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Ushikaji umeniponza.
Mwanakombo,
Abe.
mbona kwanza umefika sura yako inaonyesha kununa? Unaweza kuniambia nini sababu ya kununa?
Hafiz, unajua unaniumiza sana. Yaani kila unachotaka wewe mimi nakutimizia. Lakini tukishamaliza hapo, nikupigia simu zangu upokei. Unadhani nafurahishwa na hilo?
Sijakuita hapa kwa ajili ya kuja kusemana. Alafu nafikiri kuhusu mimi sipo hivyo. Mimi nakupenda. Na ndio maana nimekaa nyumbani naona usingizi hauji. Nikachukua jukumu la kukupigia wewe simu. Na guest nimelipa. Kwa ajili ya mimi na wewe tuje tuenjoy tu. Hau wewe hujafurahi?
Una lolote itaka tu.
Hey, naitaka. Kwani unataka kuninyima?
Naendelea kukunyima.
Okay.
Da. Hivi kwa nini kakangu hataki kubadilika? Ina maana hili ndio alilofanya kwa dadako.
Ndiyo baba, yaani familia yetu kwa sasa hivi haina furaha, imejawa na huzuni. Kila kunapokucha matatizo yanazidi kuongezeka. Yaani mimi nachokuomba baba, ujaribu kuongea na baba ili asimamishe msimamo wake, kwa sababu unazidi kuleta matatizo nyumbani. Na ukiendelea hivi hivi mama ataondoka pale nyumbani. Unafikiri itakuwaje baba?
Mwanangu, nimekuelewa, ila hili sio jambo jepesi. Kakangu namjua mimi. Tajaribu kuongea naye.
Kweli baba utaongea naye?
Tajaribu kuongea naye. Kama atanielewa basi tutajua tufanyeje.
Sawa. Alafu baba, naomba Rehema akae hapa kwa siku hizi chache mpaka changamoto zitakapoisha.
Na maana kule ataendelea kukaa na msongo wa mawazo, mwisho shule atafeli kabisa.
Sawa, kukaa inawezekana, lakini sasa je, taarifa za mamake kule?
Atajuaje kama yuko huku?
Baba, kuhusu taarifa kuzipata mama yangu sio shida. Ila shida nahisi kwamba nikikaa hapa mama yangu atazidi kukosa furaha, yani hatakuwa na amani kabisa. Kwa sababu kwa sasa hivi mimi ndo faraja yake pale.
Mamako nitampigia simu nitaongea naye. Sawa. Sasa je, huyu babako naye akijua kama mimi nimekuzuia uko hapa, akijua leo atakuja mimi kumvuruga hapa, tutavurugana kweli kweli hapa. Babako namjua mimi, tushavurugana sana huyo. Tata yule tushai kuweka bifu miaka miwili hatuongei yule. Ah, anyway. Tajaribu.
Za asubuhi.
Salama kwema?
Kwema, mmemkaje?
Hatujambo. Basi ngajua ushatoka, kumbe bado upo.
Nipo shoga yangu. Haya, safari ya wapi?
Hapa tunaelekea hapo sokoni mara moja. Wewe uendi leo?
Mimi siendi, jana nilienda, vitu ninavyo ndani.
Ah.
Habari? Salama, umemkaje?
Salama. Basi sawa, huyu hapa ni mgeni wangu anaitwa Fatma.
Yaani hata usijali. Mbona mwenzio namfahamu? Umechelewa kumjua wewe tu. Karibu hivi.
Asante. Basi sawa, baadaye.
Haya, poa. Mimi nilijua shoga yangu ataanzisha tifu humo ndani. Wamepatana na sokoni wanaenda wote. Makubwa.
Kwa hiyo umeamua kwenda kuoga licha ya kukuita. Ina maana huku unasikia umeenda zako kuoga unarudi. Mbona mwanamke unadharau sana wewe?
Nadharau. Yaani nimekuwa na dharau tena. Unalala kwangu, unakula bure. Nguo nikununulie mimi. Kodi ya nyumba nilipe mwenyewe, bili ya maji nilipe mwenyewe. Basi hata luku elfu unakushinda wewe mwanaume. Kilichokuleta hapa ni kitu kimoja tu, na pia unakishindwa.
Ah, sasa kinanishindaje? Ikiwa unaona mimi mwenyewe najitahidi kabisa, natumia nguvu nyingi katika hili tendo, lakini mwenzangu shanga kama vile mko wawili. Ila kawaida mimi ninavyotambua kwamba sisi wanaume huwa ndo tunatumia mikongo. Nina mashaka na wewe, huenda kama mwenzangu wewe ndio unatumia bure.
Unasemaje wewe? Hem, rudia tena, sijakusikia vizuri. Unasemaje? Eh? Mwanaume mzima una kazi ya kujilizaliza tu hapo ulione. Yaani unashindwa na useni wewe. Mwenzako anamiliki wanawake wawili chumba kimoja. Wewe umekaa hapo, mimi mmoja tu unanishindwa. Wewe sijui mwanaume la aina gani hili lione.
Hakuna mwanaume awezaye kumiliki wanawake wawili. Katu mimi hilo nakataa.
Sio unakataa nini wakati mimi ndo nimeshuhudia? Wewe utakataa nini? Nenda kachukua ujuzi kwa Huseni. La sivyo hapa ndani kwangu pata kushinda. Watakuja wenzio wenye uwezo wao. Umekaa tu hapo kiasara hasara lione. Nipishe nivae nitoke saa hizi.
Hivi kwa nini kakangu hutaki kubadilika?
Kubadilika?
Hivi tabia yako hii utaiacha lini?
Wewe. Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto, mimi ndio mtu wa kwanza kuliona jua wewe. Yaani umeniita huko, mimi najua unaniita hapa tuje tupange mambo ya familia, mambo ya biashara zetu ziendeje. Kumbe unaniita mambo ya kipumbavu. Wewe mpumbavu wewe. Wewe mpumbavu wewe. Kwa hiyo wewe ndio kunipangia masharti sasa hivi kwamba mimi niishi hivi, nisiishi hivi wewe.
Sawa kaka, mimi mjinga, mpumbavu, sikatai. Sikatai, mjinga, mpumbavu, sikatai. Lakini nakwambia badilika. Zaidi ya hapo utatengwa na ulimwengu wote.
Ah, unasema kutengwa? Mimi naogopa kutengwa. Ulimwengu na unitenge. Mimi taratibu zangu hakuna mtu kunipangia. Ni misimamo yangu mimi, simuigi mtu yoyote. Misimamo yangu mimi ni ya kwangu na jamii misimamo yao ni ya kwao. Kwa hiyo mimi sipangiwi na mtu yoyote. Wewe umenitenga mara ngapi? Wewe si ushanitenga miaka miwili, nilikufuata. Si umemfuata mwenyewe?
Mkono huo.
Mkono na nini?
Mkono huo kaka.
Nitakuosha makofi wewe. Hey, wewe haya.
Mwanao kaanguka shule.
Binti yangu kaanguka shule?
Ndio. Mimi si mpumbavu?
Wewe, yuko wapi sasa hivi?
Nenda kama yuko ndani kwa kalala.
Mungu wangu. Binti yangu kaanguka shule?
Yashakuwa makubwa. Hodi.
Hivi huyu ndugu yangu hivi ana akili gani huyu? Au vuta bangi nini? Una kama sio bangi basi watakuwa vuta unga au skanka. Sio bure. Kila saa mpo hivi hivi hivi. Ah.
Yaani rafiki yangu wewe ni bogus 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 wa kutupwa. Kwa nini unamuumiza binti wa watu? Yaani ulipaswa wewe ndio uwe ni sehemu ya kumfariji kwa kipindi hiki, lakini ndio kwanza unamwongezea maumivu. Na tena ulivyokuwa una roho mbaya wewe mwanaume, umemwacha binti watu anaondoka usiku. Je, kwa mfano kama kitu kibaya kingemkuta, ingekuwaje?
Ingekuwaje? Alafu labda nikuulize kitu kimoja. Wewe ni nani unayethubutu kuonyesha huruma? Sikiliza. Achana naye yule. Mimi siwezi kuwa na mwanamke wa design ile. Mimi siwezi.
Unaniuliza mimi ni nani? Unajisaulisha, si ndio? Sikiliza, mimi ndo ninajulikana kwao na nimemwahidi mama yake kwamba nitamlinda kwa gharama ya aina yoyote hiyo. Ameniambia kwamba wewe ndo unamchiti, amekufumania na mwanamke mwingine. Ni kweli?
Sikiliza nikwambie kitu. Ni mwanamke gani ambaye yupo katika mahusiano na mwanaume wake ila hata siku moja hajawahi kumpa tendo? Huyu ni mwanamke wa aina gani? Isitoshe, mimi ni mwanaume, nina hisia. Mtu ananipa mipaka. Kama ni wewe unaweza. Kuna muda unanifika kooni.
Sasa nimeshapata jawabu. Yaani ndugu yangu nakuonea huruma sana. Kiukweli umepata mwanamke sahihi sana. Kama hicho ndicho nachokuambia, basi huwe ni mwanamke. Nimekuja hapa nataka tuondoke mguu mmoja, mguu mosi, mguu pili, mimi na wewe. Tuende ukamalizane naye. Kisha utafute ustaarabu wa namna gani ambao unaweza kuondoka naye yule mwanamke wako nyumbani kwangu.
Sikiliza bwana. Acha kunivuruga kichwa. Acha kunichanganya akili yangu. Akili yangu ina focus vitu vingine na sio huo ujinga. Sikiliza, mimi siwezi kwenda. Kwanza wewe yule umeozeshwa, haujui kuwa uko kwenye ndoa na yule mwanamke.
Aha. Safi. Leo hii wewe unaongea hayo, si ndio? Basi sawa. Nitajua namna cha kufanya.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ushikaji umeniponza. Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa.
Ah, jamani kijamvi cha juzi kwa Chaita. Hamjakisikia nyinyi?
Nikisikia.
Kwa tamani nitoke. Kijamvi Chaita kama nini? Mimi sana mimi nampenda mpira mpira lakini Bidu la Bidu hata simpugani.
Ah, mpira mpira mzuri.
Ah, mpira mpira noma. Hey. Yaani kwanza kuna ule mtingishiko tish tish.
Za saizi jamani.
Salama.
Salama vipi?
Salama.
Mbona uko peke yako?
Hili swala kujadili hapa. Twende tukaongee ndani.
Fatuma, njoo ndani.
Wewe una wivu wewe. Mwenzio kaja kanyanyuka naye kaingia ndani umekaa.
Wala sina wivu, mbona kawaida?
Kawaida.
Umeniachia msala, nimekutwa naye ndani, mzee ameleta balaa. Mikosi hii faida ameleta hasara, ninaozeshwa kweli ndoa isiyo ya kwangu yala.
Unaelewa.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ushikaji umeniponza. Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, nimebaki nalia na moyo. Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa.
Kadiri siku zinavyozidi kwenda, undugu wetu na urafiki wetu unazidi kushamili. Na hii yote ni kwa namna unavyoonyesha uaminifu kwangu. Ndio maana na mimi pia nakuamini sana.
Na ndio maana leo nimekupigia simu nikakwambia uko wapi, ukaniambia niko nyumbani. Hatimaye nimeamua kufika hapa kwako. Sasa bwana, kuna kazi nataka nikupe, ila ni siri. Iwe siri baina ya mimi na wewe. Sitaki hii siri nisikie kwa mtu yoyote.
Kazi gani hiyo mzee?
Hewa. Kazi ninataka kukupa mimi ni kumchunguza mwanangu Fatma. Uenda ukamchunguze vizuri. Je, maisha yake yanaishije? Ana furaha ya kutosha au hana furaha? Na pia uchunguze yule mume wake niliyemuozesha. Je, anaishi na binti yangu vizuri au anamchezea?
Sawa mzee, nimekuelewa na nitaifanya hiyo kazi, na nikipata majibu nitakwambia.
Basi kama utafanya hivyo nitafurahi sana, kwa sababu tangu tumeanza kufahamiana mimi na wewe nadhani hatujawahi kukwazana hata siku moja. Kwa hiyo nakuomba fanya hivyo kijana wangu, sawa eh?
Sawa mzee.
Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyoniambia. Hawezi kuja.
Sawa, kwa hivyo ndivyo alivyokueleza, si ndio? Sawa, mimi ni mjinga kumfuata yeye na kumwamini yeye. Ila shemeji yangu nashukuru kwa yote ulionifanyia. Nakushukuru sana shemeji yangu. Ila na kitu kimoja tu nataka nikuombe. Naomba unisaidie.
Kitu gani hicho?
Nataka umpigie simu. Nimsikie yeye mwenyewe akitamka kwa mdomo wake kuwa hanipendi. Mimi nitamwacha na nitaendelea na maisha yake.
Fatuma,
Abe.
kiukweli safari yako ya mapenzi inaniumiza sana. Kama Shemu Hafizi ataamua kukutelekeza na ikiwa amediriki kutoroka wazazi wako kwa ajili yake, alafu haioni thamani yako, anakusaliti, inaniuma sana. Kipenzi,
Naam.
naomba mpigie simu kama alivyosema mwenyewe, aje atamke mbele yetu, na kama hamtaki mtoto wetu arudi kwao.
Sawa, nitafanya hivyo.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana.
Ma Fatma. Vipi, mbona huli? Naona umekaa tu na mawazo hapo. Vipi, tatizo nini?
Hivi Ba Fatma, nina raha gani ya kula mimi? Ilhali niliondoka hapa nikaenda kumwangalia mtoto wangu. Mtoto wangu amekunywa sumu. Nimekuja hata kuniuliza hali yake, alaidiki umeamua unipe talaka. Hivi uko sahihi kweli wewe? Isitoshe, binti yangu mdogo kila siku amekuwa akianguka shule. Mimi nina raha gani ya kula?
Mke wangu, hivi unadhani kwamba mimi hawa watoto wangu siwapendi?
Ndiyo huwapendi. Na wala hujawahi kuonyesha huo upendo ambao unazungumzia hapa. Kama laiti ungekuwa unawapenda, usingemfanyia ulichomfanyia Fatma.
Ah, sasa mama Fatma, kama unanifikiria mimi kwamba siwapendi hawa watoto, basi wewe nifikirie hivyo. Na kama pia unasusa, susa. Hakuna tatizo, lakini swala la Fatma, mimi hiyo biashara nilishafunga zamani. Ama mbona rudia rudia masuala ya Fatuma? Yule tushamaliza. Yule nishampa mume wake kila alichokitaka, mimi nishamkabidhi. Tatizo liko wapi?
Yaani wewe mume wangu ubadiliki wewe. Na wala hutoweza kubadilika. Hiyo ni tabia yako, tabia ni kama ngozi ya mwili. Huwezi kubadilika hata mara moja. Hata iweje huwezi kubadilika wewe, hiyo ndio sura yako halisi. Huwezi ukajali hisia ya mtu yani. Uko unajipenda wewe tu na kujipendelea wewe. Hayo ndio maisha yako ambayo umeyachagua. Sasa kaa, kula vizuri chakula chako.
Kwa hiyo unakwenda wapi? Kwa hiyo huli chakula? Wewe, Mama Fatuma, chakula namwachia nani? Unasusa? Na hizi sambusa na chapati hutaki? Susa!
Wafikiri mimi najali? Mimi sijali hiyo. Susa. Si tunakula. Waswahili wanasema ukisusa wenzako wanakula. Mjinga kweli wewe. Wewe una chakula utakufa na njaa, shauri yako. Mbavu wewe. Unanitisha mimi?
Ramla.
Naam.
Najua leo ndo mara yako ya kwanza kukutana na shemeji yako, lakini ni vizuri sana nikakutambulisha. Huyu anaitwa Sele, ni mtu wangu mimi, namaanisha ni mpenzi wangu. Sele, huyu ni Ramla, ni ndugu yangu, ni mtoto wa babangu mdogo.
Nafurahi kukufahamu shemeji yangu.
Karibu.
Aya, asante.
Nimefurahi sana kukuona.
Mimi pia nimefurahi. Shemeji yangu la ukweli.
Sasa lakini hujaingia na vijizawadi.
Siku nyingine shemu, wala usijali.
Sawa. Rehema kipenzi changu.
Abe.
Nimekupigia simu kukuita hapa. Kuna kitu nataka kukwambia. Rehema, kila kilichotokea kwenye familia yenu, migogoro, vurugu, ugomvi, najihisi kabisa mimi ndo chanzo cha yote kutokea. Hivyo basi, nilikuwa naomba kukutana na dada yako niende nikamuombe msamaha.
Sele, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi dada yangu nishaongea naye sana tu. Hivyo wewe kutoa miguu yako kwenda kwake kumuomba msamaha ni jambo la bure, utakuwa unapoteza tu muda wako. Hahitaji hata kuonana na wewe.
Nisikilize kipenzi, nikwambie. Wewe ni kwa sababu tu unanipenda na mimi ni mtu wako. Na isingekuwa hivyo, ingekuwa ni ngumu sana kunisamehe.
Yaani nashukuru Mungu umelifahamu hilo maana.
Rehema, subiri nikwambie. Kama atapata amani kwa kwenda kumuomba msamaha, hilo ni jambo zuri mbona. Msamaha ni kitu kidogo lakini kina maana kubwa sana. Sawa Rehema, kwa hiyo mwache kama mwenyewe ndio amani yake ya moyo. Mwache akamwombe msamaha. Sawa Rehema.
Sawa. Kama hiyo ndio utaona wewe kwako ni sawa, ni jambo zuri na moyo wako utakuwa na amani. Hamna shida, nitakukutanisha naye.
Basi sawa.
Shemeji.
Be.
Jambo lako uliloniambia nimeshalitimiza. Kama nilivyokuahidi kwamba lazima nitakukutanisha na mtu wako. Nadhani nimefanya hivyo. Lakini naomba mzimalize tofauti zenu. Hafizi.
No.
Naomba mzimalize tofauti zenu, sawa?
Sawa.
Basi sawa, ngoja niwaache mzungumze. Msiniangushe, sawa? Msiniangushe. Bye.
Hafizi, nakusikiliza.
Unanichekesha kweli. Yaani kati ya mimi na yeye anayetaka kusikiliza mwenzake nani? Wewe si umeniita? Nakusikiliza.
Mimi nimekuita hapa nataka nijue kuwa unanipenda au unipendi.
Oh, kumbe hilo. Nakupenda.
Sasa kama unanipenda, sasa mbona umenisaliti?
Hivi ujue kuwa wewe ndio chanzo cha haya yote. Wewe ni nani kwangu? Wewe si ni mpenzi wangu? Je, kama ni mpenzi wangu, unataka hisia zangu mimi nikazimalize wapi? Hilo unalifikiria? Sikiliza, kila kinachotokea wewe ndio chanzo, na ukishaacha hivi siwezi kukusaliti.
Mbona mimi nimevumilia toka siku sija kudate mwanaume yoyote? Mbona mimi nimevumilia? Kwani wewe ushindwe kuvumilia?
Wewe kumbuka, wewe ni mwanamke na mimi ni mwanaume, so mimi siwezi kuvumilia. Wewe unaweza ukakaa hata miezi 6, mimi siwezi.
Kwa hiyo unamaanisha nikikupa hutonisaliti tena?
Siwezi kukusaliti na nitakupenda sana.
Basi sawa, nitajaribu kufanya hivyo.
Kwa hiyo yani utajaribu au utafanya?
Nitafanya.
Basi hapo sawa.
Ukifanya hivyo tutaenda sawa, wala usijali.
Shoga yangu Mwanakombo, nimekuja hapa nina shida mwenzio.
Niambie. Shida gani?
Nilikuwa naomba upokea mchezo niazime pesa zako nikalipe kodi.
Hapana, hizo shida mimi pia ninazo. Wewe una majina mawili kwenye mchezo. Tena kwa jeuri umefungia yule kibenteni chako mle ndani. Alafu unaniambia una shida?
Naye sijui nitajia kitu gani. Hebu usinitajie hicho kichefuchefu.
Kwa nini?
Yaani leo nimekichefua kwa nyumbani.
Kisa?
Ah, hana lolote, na kazi ya kula ugali wangu wa bure tu.
Kwa hiyo tuseme shemeji ni mchovu.
Ah, sana tu. Navumilia tu shoga yangu.
Una lolote?
Mimi sina nakwambia tena.
Du, pole.
Basi shoga yangu, mimi zimeielewa mwenzio. Nitaumbuka ujue.
Haya, sawa nitakupa. Ila urudishe.
Nitakurudisheni kipokea tu.
Sawa, nitakupa.
Zinakuwa za kwako.
Haya, nakubali.
Mimi na wewe tena. Basi haya, kilicholeta ni hicho tu. Ngoja mimi nikuache.
Haya, msalimie kibenteni chako.
Haya.
Ramla, mimi naomba uniagie kwa baba. Naelekea zangu nyumbani.
Haya, mbona mapema? Kwani hapa pia si kwenu?
Najua kama hapa ni kwetu na haki ya kukaa muda wote na uhitaji. Lakini sasa siwezi kujua mama wangu anaendeleaje. Itakuwa kwa sasa hivi ananihitaji.
Kwani baba si yupo nyumbani? Nimekuzoea bwana, ndugu yangu.
Umenizoea, unahitaji mimi nibaki. Lakini sasa Ramla, wewe ushakuja kwetu ukalala hata siku moja au ushakuja kukaa pale kwetu ukakaa sana? Yaani afadhali na mimi nimekaa, wewe kule kwetu hukai hata kidogo. Ni kama umekuja kupita na kuondoka.
Nitakuja.
Kusema la ukweli.
Angalia, mimi namuogopa yule ba mkubwa. Ba mkubwa bwana, muda wote ni ndani, ndani, ndani tu yani. Mimi mwenyewe nimezoea kutoka toka, ndio maana mimi siji. Ila nakuahidi, nitakaa, yani nitakuja, nitakaa wiki moja tu wala usijali.
Sawa kama ni hivyo kuhusu baba yangu, yale ndo malezi yake kwetu, ndo sheria zake, kwa hiyo mumzoee tu. Haya, basi kwa naomba nikuache, ila usisahau kumwambia baba, sijakana na mimi na tabia mbovu.
Sawa.
Sawa.
Usijali, bye.
Haya, kwa heri.
Haya, bye.
Haya.
Niambie. Mbona unaingia bila hodi wakati unajua ndani tuna mgeni? Alafu mbona macho yako alikuwa amemtazama sana? Ulikuwa unaangalia nini?
Hapana, usinifikirie vibaya kipenzi changu. Unajua nimeingia hapa ndani. Kwa jinsi alivyolala nilikuwa natafakari kwamba namna gani naweza nikamsaidia. Na hata hivyo pia kipenzi changu, hapa mimi ni kwangu. Sijazoea kupiga hodi na sikufikiria kwamba tukio hili linaweza likajitokeza hapa. Kwa hiyo kama unahisi nimekosea au nimekukwaza, naomba nisamehe.
Hivi unajua nyinyi wanaume akili zenu ni ndogo sana. Unaweza ukashawishika na kitu kidogo tu. Baada hapo kinachofuata ni nini? Unanisaliti. Kuwa makini, isijirudie.
Jamani kipenzi changu, kwa nini unafika mbali huko? Kwa nini unafika mbali huko?
Yaani unanishtumu tena hivyo? Uaminifu wako uko wapi kwangu sasa? Sikiliza nikwambie. Sisi wanaume tuko tofauti. Kama unavyoona vidole vyetu. Tuachane na hayo. Mimi nimekuja hapa nilikuwa nataka kukupa taarifa. Hafiza amenipigia simu. Amesisitiza na kuomba kwamba kwa siku ya leo hatakuja kumchukua mtu wake kwa sababu ameenda kwa bibi yake. Kwa tafadhali tuamomba abaki mpaka kesho, akija atamchukua. Sawa? Sawa? Tumeelewana? Sofia na sisi wangu, nyongo mkali aini. Naelewa kwamba umenimisi kweli kweli, ila nikwambie hata mimi pia nimekumisi kweli kweli. Hebu tumpe nafasi kwa sababu pia yuko kwenye changamoto. Kesho tu akiondoka na kuahidi nitashinda hapa na tutaenjoy kuliko maelezo. Sawa? Nakuomba. Sasa ngoja basi nikuache ubadilishe nguo, sawa? Usikasirike. Sasa hizo.
Sawa kaka. Samahani kidogo. Tunaweza tukaongea?
Ya, tunaweza kuongea.
Ila ili jambo ni siri kidogo. Nilitamani ndani wasijue. Lakini kwa kuwa wako busy, naomba tuketi tuzungumze. Samahani lakini.
Sawa, haina shida.
Kaka, lengo la kukuita hapa ni kwa kuwa mwanamume mwenzio naathirika. Kwa sababu kuna jambo linanishangaza. Umewezaje kumiliki wanawake wawili ikiwa mimi ninaye mmoja tu na ananishinda? Sasa nikuombe kitu. Kama una dawa unatumia au kuna dawa ya kununua, naomba uniambie tafadhali, mimi nikanunue.
Mbona mimi na mwanamke mmoja? Similiki wanawake wawili. Wewe nani kakwambia hivyo?
Kaka, tusifichane. Sisi ni wanaume. Namfahamu mwanamke wako Sofia. Lakini ni juzi tu hapa umetoka kuozeshwa mwanamke kale kabinti keupe. Vipi leo unaniambia una mwanamke mmoja kaka?
Ni hadithi ndefu kaka. Ila kiukweli yule mwanamke unimuona hapa sio mtu wangu. Ni wa rafiki yangu ambaye anaitwa Hafizi. Na ile ndoa imetokea tu kama bahati mbaya.
Kivipi? Hebu nifafanulie, sijakuelewa.
Kiukweli tumefungishwa ndoa ya makosa. Na hauwezi ukaamini, hata Sofia mtu wangu hajui hilo. Hakuna yeyote yule zaidi ya wewe ndo nakutamkia haya. Lakini nakuomba sana chonde chonde, usije ukamwambia mtu aina yoyote yule, hususan mtu wako. Sitaki ajue, kwa sababu Zahara ni mbea, na endapo mtu yoyote atakapofahamu tutagombana mimi na wewe. Umenielewa kaka?
Nilitaka kushangaa, una nguvu gani ndugu yangu ya kumiliki wanawake wawili tena wakawa na furaha zaidi? Hili jambo lilikuwa linanitatiza sana ndugu yangu, lakini kwa kuwa nimefahamu ukweli, mimi nikuahidi jambo moja. Hii siri itabaki baina yangu mimi na wewe, hutaisikia mahala popote.
Kama utafanya hivyo itakuwa vizuri zaidi. Je, unaruhusu niondoke?
Nimekuruhusu kaka, kuwa na amani, tuko pamoja.
Sawa.
Haya, tuko pamoja kaka.
Poa.
Sawa.
Ni wapi? Niko wapi hapa?
Ah, bosi, usipige kelele. Nitakujibu maswali yako. Tupo gesti hapa.
Tuko gesti? Kwa nini umechukua maamuzi ya kunileta huku gesti? Wewe mwanamke, usiniambie kama kuna chochote kimetokea hapa. Unanicheka?
Nimefurahi ulivyoniuliza hilo swali lako. Hivi inawezekanaje mwanamke na mwanaume kukaa chumba kimoja alafu kisitokee chochote?
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna chochote kimefanyika hapa?
Ndiyo, kimetokea. Okay, sawa. Mkeo amekupigia sana simu na kutumia message. Mjibu.
Mke wangu kanipigia? Mungu wangu. Ha. Saa 8 za usiku. Mungu wangu we. Ah. Nguo zangu.
Fatuma mpenzi wangu.
Be.
Na maana leo ni siku kubwa sana kati ya mimi na yeye. Na imani utafurahi pia. Naomba uniamini hiki ninachoenda kukifanya. Please. Naweka nadhiri ya kwamba sitokuumiza wala kukutesa. Naahidi kukuheshimu na kuulinda utu wako kwa ujumla. I promise baby.
Nimeulinda usichana wangu. Lengo langu kuja kumpatia mume wangu mtarajiwa. Kwa hiyo tafadhali usije ukanitoa machozi, ukaulalua moyo wangu, ukauchana vipande vipande.
No, I promise. Yaani kama ndo utanipa leo, sitokuja kukuumiza wala kukutesa kwa aina yoyote ile. Wewe ni wangu, mimi ni wako. Nakuahidi tutakuwa pamoja mpaka mwisho wa maisha yetu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Basi sawa, nipo tayari, unaweza kuanza.
Oh, upo tayari? Okay.
Mke wangu. Haya vipi? Mke wangu, mbona uko hapa mpaka saizi na huu ni usiku mwingi sana? Kwani usingeenda kulala ndani?
Nawezaje kupata usingizi ikiwa wewe baba mwenye nyumba hujafika?
Ni kweli kupata usingizi kwako ni ngumu, lakini mimi kuna changamoto tu zilikuwa zimenikuta huko nilikotoka na ndio maana nimechelewa.
Ni changamoto gani hizo ambazo zinasababisha mpaka simu za mke wako huwezi kuzipokea?
Mke wangu, simu yangu ilikuwa imejimute sauti na ndio maana sikuweza kuzisikia. Lakini huu sio muda malumbano sasa, kwa sababu pia ushukuru Mungu nimerudi salama. Yalonikuta huko siwezi kukuhadisia saa hizi. Tukalale, nitakwambia kesho asubuhi.
Hivi Unaniambiaje twende tukalale wakati sijaridhishwa na majibu yako? Sawa. So umeniambia wewe simu yako imejimute sauti.
Ndio.
Naomba niione.
Hii hapa mke wangu. Sasa mimi nikufichie nini? Simu hii hapa unaona? Imejimute sauti. Kwani upendi kuniamini? Haya, twende zetu kalale basi, mimi natangulia ndani. Sawa.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa.
Msizirwa, nimesahau kukwambia asante sana kwa penzi lako ulilonipa. Nakupenda sana. Mwah.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana.
We Mama Fatma. We Mama Fatma, subiri wewe. Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Mama Fatma, nimekuambia hivi, unachokifanya unakosea wewe. Unakwenda wapi?
Yaani mimi ndo nakosea? Mimi nakosea au wewe ndo unakosea? Hivi Ba Fatma, umeenda kumchukua mtoto, umeenda kumtupa huko. Sawa, mimi nahangaika matatizo ya binti zangu. Sawa, nimekubali, najua ni hasira mume wangu. Kumbe vile wewe una watu wako ambao unakutana nao huko, si ndio? Mimi ninayeumia, naumia. Kumbe wewe mwenzangu una starehe zako na malaya zako huko unafanya, alafu bado mimi unataka mimi nikae kwenye nyumba yako, si ndio?
Mama Fatma, Mama Fatma, nisikilize, nisikilize kwanza, nisikilize kwanza. Mama Fatma, mimi nilijikuta tu niko gesti. Hata sijajua kabisa kwamba nimefikaje. Kweli niamini mke wangu.
Yaani wewe unachekesha kweli. Kwa hiyo wewe ni mtoto mdogo kwamba uliburuzwa buruzwa tu au mwenzetu ulitekwa tuseme labda.
Itakuwa kweli nimetekwa.
Yaani wewe unachekesha kweli. Kwa hiyo utekwe ujikute gesti na mwanamke ulale, si ndio hivyo? Kwa hiyo unanifanya mimi ni mtoto mdogo ambaye sielewi mtu ambaye anamchiti mtu, si ndio hivyo? Sasa sikiliza nikwambie Ba Fatma. Naona maisha ya hapa yameshakushinda. Maisha ya kuwa na mimi uriziki na mimi, si ndio hivyo? Sasa nenda kamchukue huyo malaya wako, umlete katika hii nyumba yako ili akae kwa amani mriziki. Mimi naomba niondoke na talaka zangu unigeie. Na nikivuka lile geti naenda kuchukua keri ambayo nakuja kuchukua vitu vyangu.
Mama Fatma, hamna kuondoka, usiondoke Mama Fatma baba. Nimekwambia Mama Fatma tuyamalize, usiondoke.
Niachie.
Nakwambia usiondoke.
Acha.
Mama Fatma usiondoke.
Sitaki mwenyewe, naomba niachie.
Nakwambia Mama Fatma usiondoke.
Achia.
Usiondoke Mama Fatma.
Rehema.
Ha, Rehema.
Rehema.
Mama Fatma, mimi sikutaka kukuambia tu muda mrefu, lakini huyu mtoto kwa sasa ana msongo wa mawazo sana. Na hii yote inasababishwa na hii mitafaruku yetu hapa ndani. Sasa ninachokushauri ama ninachokuomba, leo hii safari yako kuondoka usiende. Tumwangalie kwanza huyu binti yetu, kwa sababu kama akiamka akikuta hupo utampelekea kifo huyu.
Yaani wewe mwanaume, hivi wewe ni nyoka, hasidi au nikuite jina gani? Hivi unajua kama najuta? Najuta kwa nini umekuja katika maisha yangu. Umepelekea matatizo makubwa sana. Kwa nini lakini unakuwa hivyo? Kwa nini unakuwa mhaini kiasi hicho? Yaani nakuchukia na umenifanya najuta katika safari yangu ya maisha.
Wewe niite majina yote. Niite chizi, niite kichaa, niite hayawani, lakini huu sio muda kulumbana, huu ni muda wa kuangalia binti yetu. Mimi ninachokuomba kwa sasa, hii safari yako ya kuondoka iache mpaka huyu binti atakaponyanyuka, atakapokaa sawa, basi utachukua maamuzi yako, utakwenda. Hakuna shida mama. Kama riziki imeisha, imeisha tu. Lakini sasa tuangalie kwanza hali ya mtoto wetu.
Kwa ajili ya binti yangu siwezi kuondoka. Lakini kaa ukijua kwamba mimi na wewe hatujamalizana. Hatujamalizana kabisa yani. Nataka uniambie yule malaya ni nani?
Alafu pili, uandae talaka zangu zote zilizobaki, unipe zote. Sikupendi na wala sikutaki.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa.
Mai,
Kiukweli sometimes ushikaji wanaona maana, kufichiana maovu dhambi amando ujana.
nataka nikuulize swali dogo tu la kizushi. Hivi upendo ni nini?
Upendo. Upendo ni ishara ambayo anaonyesha kwa mtu ambaye mwenye mapenzi, ama kwa lugha fupi ni vitendo, ambacho kitendo hicho anaweza kukionyesha kwa mtu ambaye anayempenda. Kwa mfano, mtu kubeba maumivu ambayo ya mwenzako ambayo anawapitia kuwa ni ya kwako. Mtu mwenye upendo anaweza kuwa hivyo. Chingine, unaweza kukumbatia furaha kwa mtu ambaye unampenda. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi neno upendo. Huwezi kuwa na upendo kama huwezi kuwa na mtu ambaye unampenda kumhurumia ama kwa kumsaidia kwa lolote lile.
Ah, nimeelewa. Yaani mume wangu mtarajiwa, nafurahi sana kuwa na wewe na napenda sana maneno yako. Napenda pia uwepo wako. Kuna muda nawaza, hivi ulikuwepo wapi muda wote huo? Kwani tusingewahi kujuana?
Unajua kila kitu kinakuja kwa sababu, eh? Mimi nahisi kwamba mioyo yetu imependana na imekubaliana kwa 90% kuzungumza ukweli. Ndio maana katika nafasi hii unaona na mimi hapa ni wa thamani sana kuliko wale ambao uliwahi kuwa nao kimahusiano. Mimi nahisi hicho tu.
Ni kweli, ila nina ombi. Naomba usije ukanisaliti. Kwa makini. Usije ukanitonesa vidonda. Nimepitia changamoto kubwa sana huko nyuma. Sawa?
We shetani wewe.
Kwa nini unaniita mimi shetani?
Ndiyo nakuita shetani. Kwa nini umenipeleka guest jana usiku bila ridhaa yangu?
Ni kwa sababu mimi nakupenda na nimeeleza hisia zangu kwako, hutaki kunielewa, ndio maana nimefanya hivyo.
Unasemaje wewe mwanamke? Wewe unachokiongea unakijua kweli? Wewe mpaka sasa hivi umeigharimu familia yangu, mpaka sasa hivi tuna mgogoro, mpaka mke wangu mimi amedai talaka. Unajua unaongea nini wewe?
Sasa kama ameidai talaka, kwa nini usimpe? Kwa sababu hata mimi ni mzuri na sheria ya dini inaruhusu kuoa wake wawili mpaka wanne.
Unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Wewe unajua unachokiongea kweli wewe? Uko serious kweli? Sasa nisikilize kwa umakini wewe mwanamke. Kuanzia leo hii ukiniona ukae mbali na mimi na usipite kwenye njia yangu.
Ah, bosi wangu, nawezaje kukaa na wewe mbali wakati tupo ofisi moja?
Ah.
Sawa.
Kapinga. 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 Una nini?
Mai, nimekwambia sina shida.
Sio kawaida yako, sijakuzoea hivyo.
Unajua nini mamto? Kuna jambo ambalo mimi ninafikiria sana na linaniumiza kichwa kweli.
Jambo gani?
Yaani kila nikiskuti nikiumiza kichwa naona haliingia akilini kabisa. Natamani nikwambie, lakini najua mwanamke wangu wewe ni mbea. Utabwabwaja bwabwaja hii siri, na mimi sitaki siri itoke nje ya mimi.
He? Mimi tena nimekuambia. Yaani wewe pia unaniambia hivi. Yaani tunalala wote tunaamka wote, ina maana gani kwa mwili mmoja? Beba virago vyako basi uondoke hapa kwangu.
Sikuhusu Huseni.
Huseni tena?
Ndio.
Yaani kama ni kitu kuhusu Huseni niambie tu. Kafanyaje?
Hivi ninavyokuambia, ile ndoa ya juzi aliyoozeshwa Huseni na yule mwanamke mweupe. Sasa yule mwanamke mweupe yule Ambaye amefungishwa naye ndoa si mtu wake. Yule mwanamke ni mwanamke wa rafiki yake Hafizi.
We, umepata wapi hayo?
Juzi asubuhi wakati anaenda kazini, nilikaa naye nikaongea naye, akanieleza kwa mdomo wake kwamba yule si mwanamke wake na ile ndoa ni ndoa ya makosa. Na hivi ninavyokuambia, mwanamke wake Hussein pia hili halijui.
Hey, sasa hii ngoma niachie mimi mwenyewe niicheze.
Una maana gani kusema hivyo?
Wewe mtulia, kaa hapo subiri nikupikie ule, hayo mengine niachie mwenyewe.
Oya, acha. Yaani yule mtoto, yaani kila kitu nimeshaua. Yaani watu wanasema ile amekwisha.
Basi mimi niseme hongera sana kama kweli umefanikiwa jambo lako. Lakini mimi nakushauri usije ukaja kumletea mapicha picha mtoto wa watu. Yaani ukamchapa tukio la ajabu. Ndugu yangu, ulichokitafuta umeshakipata. Kwa tulia sasa.
Kaka, labda nikutoe hofu. Mimi nakuahidi kutulia kwa yule mwanamke. Nitatulia mwanzo mwisho na nitampenda. Na kitu chingine nimegundua kuwa ndo mara yake ya kwanza kufanya mapenzi. Hajawahi kufanya mapenzi na mtu yeyote yule. Mimi ndio imekuwa mwanaume wake wa kwanza kufanya mapenzi naye.
Hafizi mdanganye mtu mwingine yote, lakini sio mimi kakaangu. Mimi nakujua vizuri sana wewe. Yaani unaongea tu hapa hapa, lakini wewe huachagi makando kando. Sio, umeelewa? Yaani hapo tunasema oh, nampenda sio, lakini baada ya siku mbili tatu tayari usharudi kwenye hali yako. Mimi nachokushauri tu, una demu wako yule Mwanakomba. Anakujaga sana pale kwangu pale. Akija na kuulizia, alafu ni mtata kuliko maelezo. Kwa hiyo jitahidi sana, sije ukamuumiza tena mtoto wa watu akajua hilo.
Nalijua hilo na nalifikiria pia. Hapa naitafutia ufumbuzi wa hilo jambo. So wewe ondoa shaka kabisa kuhusu hilo. Mambo yote yatakuwa sawa.
Na vipi Fatuma yuko wapi?
Yaani wewe pindi unaingia tu yeye ndo ametoka hivi, ameenda kwa shoga yake mara moja. Si unajua wanawake.
Sasa.
Na vipi Shem kesho si ndo anatoka, maana unajua shemeji yako kesho.
Yaani siku moja tu la gesi tena za kuisha. Kesho shemeji yako Sofia anaondoka. Kwa hiyo akiondoka atakuja, usijali.
Basi sawa, nafurahi sana. Nafurahi kusikia hiyo.
Afadhali umekuja binti yangu ili uweze kuongea na mwenzie. Tangu asubuhi leo amenigomea kabisa, hataki kuongea na mtu, na mbaya zaidi hataki hata kula. Kwa hiyo naomba uongee naye, maana naona nyie mnaelewana sana.
Sawa mama, haina shida. Sasa punguza huo wasiwasi, mimi naongea naye.
Tuongea naye?
Ndiyo mama.
Basi sawa. Ongea naye, mkikubaliana mje kula, maana chakula kiko tayari, sawa?
Sawa, usijali mama.
Haya, ngoja niwache.
Rema, alichokuwa anaongea mama ni kweli? Basi kama ni kweli, naomba ule kidogo ili mama asipate wasiwasi. Na ndio maana ameniambia nije hapa ili tuwe wote. Twende tukale.
Sina njaa.
Hata kama basi twende ukamfurahisha hata mama yako.
Ramla, nimekwambiaje? Nimekwambia sina njaa. Hivi unataka kuniambia kwamba nikishakula hicho chakula ndio itakuwa dawa ya kuzuia migogoro hapa kwetu, si ndio? Hivi laiti kama ingekuwa ni wewe kwa haya unayoyaona, hivi ungeweza kuvumilia kweli? Au ungeweza kupata muda na ungekuwa na furaha na chakula? Au kisa wewe unamuona mama anaongea na wewe kwa furaha unahisi kwamba ni kweli kutoka ndani ya moyo wake ana furaha, si ndio? Acha tu nikwambie ukweli. Mimi napenda sana wazazi wangu. Siwezi kuvumilia hichi ninachokiona hapa kwa sasa hivi.
Ni sawa. Mama anaweza kuvumilia changamoto yoyote, lakini Lakini sio kwa mwanae. Unachokifanya unamuumiza zaidi, kwa sababu wewe ndio mtoto wake na ndio nguvu yake. Inatosha sasa, usimpatie udhaifu mwingine. Twende tukale.
Unaongea tu Ramla, haujui hata unachokiongea. Laiti kama ingekuwa unajua kwamba mimi nimekuta tukio la mama yangu amebeba mabegi anataka kuondoka, usingeniambia mimi nichukue chakula nile. Mimi siwezi kuona hichi kitu. Wanadanganya kwamba migogoro imeisha, lakini najua kabisa hawa ni waongo. Hamna chochote kinachoendelea, mimi wanadanganya tu. Najua kabisa ni wanadanganya. Hawezi hata kuwa sawa hata siku moja. Naona kila siku kila kitu kinazidi kuharibika.
Rema, Rema nisikilize. Wewe ndio nguvu ya mama. Tafadhali mhurumie mama, usimpe changamoto. Sawa, wewe ndio nguvu yake. Usilie bwana. Sawa, twende basi. Twende.
Ah, udugu wangu mwenyewe.
Niambie, nipo hapa mwenye sina baya.
Na kuona dada mtu na nyota zako tatu. Mzee kujigamba.
Kama kawaida yangu, karibu.
Ila shoga yangu, yani ukizungumzia mwanamke mwenye moyo wake hapa duniani, wewe msichana nakupa hongera na kofia nakuvulia dada. Mwanamke una moyo wewe. Laita ningekuwa mimi, ningemtia bisu la tumbo nikamuua.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Yaani mwenyewe kwa raha zako, sokoni waenda naye, unakula naye, unapika naye. Msichana una moyo wewe.
Mbona bado unaweka njia panda? Sikuelewi. Hebu nenda kwenye pointi.
Shogangu, mumeo yupo kwanza huko ndani?
Hayupo.
Oh, hapo sawa. Yaani shoga yangu, mimi nilijua matashtiti yote utaolewa wewe udugu wangu. Tuje tucheze kigodoro hapa ngai ngai na sare zetu. Enda olewa mwenzeo aachwa kweli?
Kwa nataka uniambie Hussein kaoa.
Ah, maskini shoga yangu. Ina maana huna ujualo? Dada hapa walikuja maustazi na maustazati mama. Kwa macho yangu ndo nikaishuhudia.
Hivi naota au?
Wote mimi waniona unioni? Si waniona kama nilivyo? Basi ndo ndoa imepita hivyo hivyo. Hamna ndoto, hamna nini dada.
Sasa hapa naanza kupata picha. Na ndio maana ile siku nilivyoingia pale mlangoni walikuwa wanajingatangata. Kumbe walikuwa wananizunguka eh? Hapo sasa naanza kuelewa.
Ai. Wala nao ndo wabaya wako hao hao udugu wangu. Usinitaje da shoga huko ndani. Mwanamke mzima ovyo, yani mke mwenzio apika naye alafu bado hujijui.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana, kufichiana maovu dhambi amando jana. Ona sasa kimekuta, sijui nini nitafanya. Nimekutwa na binti mzazi mwenye hasira sana. Maiji umeniachia msala, nimekutwa naye ndani mzee ameleta bala. Mikosi hii faida ameleta sara, ninaozeshwa kweli ndoa isiyo ya kwangu yala.